Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba MWIJAKU bwana, kama kawaida yake, ni kwamba amepata tena fursa nyingine ya kuweza kumkandia DIAMOND Platnumz, na hii ni kutokana na harusi ambayo DIAMOND alienda kuperform. Sasa hapa leo tupo kwa ajili ya kuangalia reaction ya wadau mbalimbali baada ya kupokea ujumbe wa MWIJAKU, wana kipi cha kusema? Maana tunafahamu kabisa kwamba MWIJAKU bwana amefanya mambo mengi sana kwa DIAMOND, yani amemsema sana. This time around tena hakuna tena kingine, maana alianza kusema tokea show ya CAF, kama unakumbuka vizuri, katika tunzo za CAF za mpira wa miguu kwa wachezaji wa mpira barani Afrika ambao wanacheza kimataifa, walifanyiwa tunzo kwa mwaka huu 2024 za CAF na zilifanyika huko Morocco. DIAMOND alipata nafasi ya kwenda kuperform, alafu MWIJAKU akasema kwamba yeye DIAMOND ndo ameilipa taasisi ile apewe ile fursa. Baadaye akaja akamkandia kuhusiana na issue ya miwani. Then juzi hapa ni kwamba DIAMOND alipata tena fursa nyingine kwenda kuperform Nigeria, ambapo ilikuwa ni harusi tu. Sasa katika ile tunzo, sorry, katika hii event ya harusi ni kwamba DIAMOND alivyoenda kuperform bwana, kama unavyoelewa DIAMOND huwaga anapenda sana kuwakera watu kama hawa. Naweza kusema kwamba kama vile DIAMOND alifanya hivi makusudi kwa sababu aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akaandika kwamba 1 million for a wedding show in Mombasa. Kweli vuma uyaone, alhamdulillah. Umeona bwana eh? Huyo ni DIAMOND anasema kwamba kweli vuma uyaone, na amemshukuru Mungu wa kulipwa 1 million. Bwana 1 million, na hii sio 1 million milioni moja ya Kitanzania, hapana, hii ni 1 million US dollar. US dollar, yani dola ya Kimarekani milioni moja za Kimarekani. Umeona bwana eh? So hizi tumezi transfer kwenda kwenye Tanzanian shillings, yani kwenda kwenye pesa za Kitanzania kwamba inafika shilingi ngapi? Milioni moja ya Kimarekani kwenda kwenye pesa ya Kitanzania inakuwa ni shilingi ngapi? Ambapo moja kwa moja bwana, baada ya kucheki ni kwamba imeonyesha kwamba kwa reti za sasa hivi hii ni sawasawa na bilioni 2 na milioni 425. Hebu fikiria, yani kuperform katika harusi mtu akulipe bilioni 2 milioni 425. Bwana, hilo sio jambo dogo, na kwa mujibu wa ripoti za kimataifa wasanii ambao wanavyolipwa inaonyesha kwamba DIAMOND analipwa dola 100,000 kwa show, yani sasa na milioni kama 240 hivi za Kitanzania. Lakini hiki alichokifanya kwa kuandika kwamba amelipwa milioni 1 dola ambayo sasa na bilioni 2 na milioni 400, hii bwana ni kwamba MWIJAKU ameipinga vikali, na sio tu MWIJAKU, watu wengi sana wamepinga vikali kwamba okay, DIAMOND kweli ni msanii mkubwa, lakini hakuna mtu ambaye kweli anaweza akaingia mfukoni akaamua kumlipa yeye bilioni 2 kwa ajili tu ya kuperform katika harusi yake. Kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wameona kwamba hapa bwana DIAMOND bwana ni kama vile ameamua tu kujibrandi kuongeza masifuri kwa sababu hakuna tajiri ambaye anaweza kalipa pesa hiyo. Sasa mtu wa kwanza kabisa kujitokeza kulizungumzia swala hilo ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameikandia hiyo issue kupitiliza, akidai kwamba DIAMOND bwana hapo amewapiga, anasema uongo, hawezi akalipwa pesa hiyo bilioni 2.4 za Kitanzania kwa ajili tu ya kuperform dakika chache katika harusi ya mtu yeyote yule, hata kama awe ni bilionea wa Mombasa. Lakini pia ni kwamba MWIJAKU akaongezea akasema kwamba mtu ambaye DIAMOND ameenda kuperform katika harusi yake huko Mombasa ni mtu ambaye ana matatizo mengi, yani kuna changamoto amekuwa anakabiliana nazo hivi karibuni. Inasemekana kwamba nyumba yake imevunjwa, kwamba iko barabarani, na akasema kwamba mtu ambaye sasa hivi ambaye ni tajiri kule Mombasa ni 001 pekee. Kwa hiyo kama DIAMOND angeenda kuperform katika harusi ya 001 basi angesema hivyo kwamba amelipwa bilioni 2, watu wangekubali, lakini sio kwa tajiri mwingine yeyote yule huko Mombasa ambaye ana uwezo wa kumlipa DIAMOND bilioni 2 za Kitanzania, yani milioni 1 dola ya Kimarekani. So MWIJAKU bwana amepinga vikali na hakuishia hapo. Kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo la MWIJAKU kupinga hizo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba hana hadhi ya kulipwa bilioni 2, DIAMOND ni muongo. MWIJAKU amesema hivyo, amesema kwamba angekuwa msanii mkubwa kwanza asingekuwa anaenda kuperform katika harusi Mombasa. Umeona eh? Alafu pia akaja akasema kwamba akaja akaongezea akasema kwamba DIAMOND bwana hajalipwa bilioni 2, huo ni uongo tu, anaongeza sifuri. Kwa hiyo hapo akaja akaelezea hapa, kuna page hapa amesema kwamba bwana MWIJAKU amedai kuwa DIAMOND Platnumz hajalipwa bilioni 2 kwenye harusi aliyoenda kufanya show nchini Kenya huko Mombasa, bali ameongezea sifuri na kudanganya watu.
Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya MWIJAKU kumzungumzia hivyo DIAMOND kuhusiana na issue ya malipo hayo ya bilioni 2. Kwa mfano, kuna bidada hapa anaitwa Queen Marina anasema kwamba MWIJAKU ni mjinga sana huyu baba aisee, yani anaongea we, asipokuwa makini anaweza ukadhania kwamba ni kweli, ila ukichunguza unagundua kwamba ni ukweli mtupu. Okay, ameandika hivyo. Kwa ndugu yako kwamba bwana, ukiona anaongea unaweza sema kwamba ni mnafiki au ana wivu, kumbe alichozungumza leo ni ukweli. Kwa mara ya kwanza tunaweza kusema kwamba wadau mbalimbali huko mitandaoni kwa vitu ambavyo MWIJAKU huwaga anamsema sana DIAMOND, mara nyingi huwaga watu wanampinga kile anachokisema, kwa sababu huwaga ukivisikiliza tu unaona kabisa okay, hapa si kweli bwana, leo ameamua tu kumkandia mshikaji. Lakini kwa hiki alichokisema hivi karibuni MWIJAKU kuhusiana kwamba DIAMOND hawezi kulipwa bilioni 2, watu wanasema kwamba ukimsikiliza MWIJAKU unaweza ukahisi anaongea pumba, lakini ukituliza akili unaona kabisa kwamba anaongea ukweli kwamba DIAMOND hawezi kulipwa bilioni 2 kwa show ya dakika chache tu kwenye harusi. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba MWIJAKU sasa hivi watu wamemsupport kwa hiki alichokisema. Kwa hiyo mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wamesupport alichokisema MWIJAKU baada ya kusema wazi kwamba DIAMOND hawezi akalipwa bilioni 2 kwenye show ya harusi. Haya, kuna huyu hapa anaitwa Kazi Msaka anasema kwamba bwana, kutwa kumsema mwanaume mwenzako kwa sababu kwamba bwana, wewe ulitudanganya kwamba gorofa yako ni bilioni 1.3, mwenzio na yeye pia akitudanganya inakuuma. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hawa ndio wanadidimiza sanaa yetu, hawafai. Kuna mtu amesema kwamba bwana MWIJAKU, unatakiwa uache wivu, uache unafiki kwanza. Unatuaibisha wanaume hadi Mama Samia pia vile vile anasema kwamba wanaume tumezidi kuwa wambea kuliko hata wanawake. Kwa hiyo MWIJAKU tunaomba uwe unakaa kimya. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, okay, alichokisema MWIJAKU ni kweli, huyu jamani muongo, hawezi akapata show ya namna hiyo ya thamani hiyo na okay, ya thamani hiyo ya jumba la MWIJAKU. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyo ndo unampenda, maana kila siku unamtaja, unafanya anazidi kuwa maarufu, kwani kwa nini usimpromote Konde? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila MWIJAKU apunguze mdomo, kwa sababu kwamba huyu bwana MWIJAKU atakuja kufa na kichwa chake mviringo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, jitafute kwanza we mshamba MWIJAKU. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli suti za Mburahati, una uhakika kama kijana amevaa suti ya Mburahati? Ya wakati MWIJAKU anamkandia DIAMOND aliongeza akasema kwamba huyu DIAMOND angekuwa labda yeye analipwa pesa nzuri kiasi hicho, wala asingekuwa akivaa suti za Mburahati. Kwa hiyo hilo pia ni moja kati ya dongo ambalo MWIJAKU alimtupia DIAMOND. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.